Na asante sana michezo na burudani kutoka studio ndogo za Radio Kwizera Kasulu, popote pale ulipo msikilizaji, tuko pamoja na wasanii wa filamu Tanzania. Leo hii ninazungumza pamoja nao. Kwa wale ambao mko studio kuu, matangazo ya Ngara moja kwa moja. Sasa ninazungumza pamoja na wasanii hapa ambao pengine wao wanataraji kuzindua filamu ya Kitanzania ambayo imetungwa katika mkoa wa Kigoma, na wao wenyewe watazungumza. Karibu sana katika studio zetu za Radio Kwizera.
Shukrani sana.
Karibu na wewe.
Shukrani sana mzee.
Ndio, asante. Tunazungumza na nani?
Unazungumza na Mayani Great Media.
Okay.
Ya jina langu mimi naitwa Wajina ama Ezra Nicolaus.
Ndio. Wajina, mnatarajia kuzindua filamu ya Kitanzania ambayo imetengenezwa katika muktadha wa Kitanzania hasa katika maeneo ya Kigoma, Burundi pamoja na maeneo mengine. Hebu tuambie, pengine labda mliingia kwenye filamu toka lini?
Tuna muda mrefu sana. It's almost miaka 7 sasa toka tuko kwenye game ile hapa la film, lakini kama unavyojua kwamba mwanzo ni mgumu. Tumeenda taratibu taratibu mpaka sasa hivi hapa tulipofika, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tayari sasa tunatarajia kuzindua filamu yetu ya 6.
Aha. Pengine labda uzinduzi huu wa filamu mnaufanya maeneo gani, na pengine labda picha hiyo ina ujumbe gani kwa sasa?
Kwa kifupi ni kwamba filamu yetu hii ya Tetemeko imesubiriwa na watu wengi sana, ambayo tumepanga kuizindulia pale Kasudeko Idi Mosi. Inategemea mwandamo wa mwezi, kama utaandama leo basi maana yake kesho tunaweza tukazindua pale. Lakini pia tumeandaa project kubwa kwa sababu ya uzito wa filamu yenyewe ambapo jinsi inasubiriwa, ina maana tumesuggest mgeni rasmi tayari yuko tayari ambaye. Lakini kitu kingine kwamba tunawakaribisha watu waweze kufika maeneo yale kuanzia saa 12 jioni ambapo event sasa itakuwa imepamba moto pale.
Tunajiuliza pengine labda katika ulimwengu wa filamu au tasnia ya filamu Tanzania kumekuwa na changamoto mbalimbali, na wengi wamekuwa wakiona mnaigiza masuala ya mapenzi badala ya kuigiza vitu vingine zaidi. Pengine hizi changamoto mnazokutana nazo mnazipa nafasi gani katika kufanya mabadiliko ya Tanzania?
Unajua, kwa utamaduni wa Tanzania huwezi kuigiza filamu ya kivita kwa sababu haya mambo hatujai kukutana nayo. Na tunaigiza mapenzi kwa sababu mapenzi yako katika maisha. Ila tunaigiza matukio ambayo yanatokea katika maisha, lakini huwezi kuishi bila mapenzi bro. Na ndio maana hata wewe hapo tulivyo tunaongea lazima utakuwa na familia, na kama hauna basi unatarajia kuwa na familia. Na sehemu kubwa ya conflict zipo katika mahusiano. Ingawa sasa katika filamu hii hapa ya Tetemeko hatujabezi sana kwenye mapenzi, ila tumebezi kwenye mfumo kabisa wa maisha, jinsi watu ambavyo wanaumia, wanavyonyanyasika katika ulimwengu, kati ya mtu mwenye nacho na asiyekuwa nacho.
Tukiangalia zaidi tasnia ya burudani, michezo, unakutana na changamoto mbalimbali kwenye tasnia kama hii ya filamu Tanzania. Ninyi hasa wakazi wa maeneo ya mikoa ya nje mnakutana na changamoto zipi zaidi?
Changamoto zipo na ni nyingi sana. Mfano wa changamoto ni kwamba unakuta wakati tunaandaa kazi yetu tunalazimika kujibeba wenyewe, yani hakuna support ambayo tunaipata serikalini kwamba wanasema labda tunaweza tukawasupport kwa kitu fulani, tunaweza tukawasupport kitu fulani, na tunalazimika kujisupport wenyewe kwa kipato chetu, labda pengine tunachangishana changishana, au mtu mmoja anaamua kutumia sehemu ya pesa yake ili kusupport kazi. Tofauti na watu wengine ambao wanapatikana nchi za watu, ni kwamba serikali inakuwa na nafasi ya kumsaidia msanii ili aingie kwenye project vizuri, kama ni kifedha, mazingira. Lakini unakuta ni sisi wenyewe ambao tunawaza kwamba hivi gari tunapata wapi? Kama unavyojua sheria zetu za Tanzania, huwezi kwenda tu moja kwa moja pale polisi kwamba nataka kituo cha polisi niigize filamu yangu. Tunalazimika sasa kutengeneza kituo cha polisi cha kwetu na jezi zetu wenyewe na kutafuta wapi tupate pesa ili tuweze kufanya kazi.
Ni manufaa gani ambayo kwenye filamu mmekwisha kukutana nazo?
Manufaa yapo, ingawa sio sana kulingana na uhujumu wenyewe jinsi ulivyo. Maana tumekuwa tukitarget sana kufanya biashara nzuri ya CD, lakini bahati mbaya ni kwamba baada ya uzinduzi tu CD huwa zinasambaa mtaani. Kuna watu ambao wanarudufu, wanasambaza zile CD kinyume na taratibu ambazo tunakuwa tumezipanga. Lakini tuna baadhi ya filamu ambazo zimewahi kufanya vizuri. Kwa mfano kuna filamu ya Wajina ilifanya vizuri na iko madukani, filamu ya Deni la Moyo, kuna filamu ya Vanessa. Ni filamu ambazo at least zimetusupport na tunawashukuru wadau ambao wamekuwa wakijitokeza ili kutusupport. Mfano katika filamu ya Wajina wako watu ambao walitusupport, akina Yasin Msomari, walitusupport akina Makeremo, mkuu wa kituo na wadau wengine siwezi kuwataja kwa sababu watu walikuwa wengi ambao walijitokeza pale na walisupport. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yalienda vizuri na ndio maana mpaka leo Wajina Imekuwa na Wajina Video Production sasa. Niko hapa ni kwa sababu ya nguvu ya Watanzania wa wilaya ya Kigoma, wa Kasulu, ambao wameona kwamba sisi tunaweza na wakaamua kunipandisha mpaka hapa nilipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na pengine nitakapozindua hii filamu ya Tetemeko nategemea uwepo wa watu wengi kutoka maeneo mbalimbali, hata kutoka Ngara natarajia wafike ili waweze kuona uzinduzi huu wa kihistoria unakuwaje, ambao utaambatana na wasanii kutoka Kigoma mjini. Lakini pia kuna wasanii ambao wameshiriki ndani ya filamu hii, ambacho kitu hawajui watu ni kwamba tumetumia wasanii ambao ni maarufu sasa.
Mitazamo ya kijamii ni kwamba maisha yanayoishi kwenye filamu wanachukulia kwamba ndio maisha yanayoishi katika familia au katika jamii. Hili pengine likoje?
Hii filamu ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo maisha yangu ni tofauti na filamu. Kile ninachokiigiza ni kwa sababu nataka kufikisha ujumbe. Nisije nikaigiza kama muuni fulani watasema jamaa atakuwa ni muuni. Hapana. By nature mimi ni mtu wa kawaida kabisa na ninaishi maisha ya Mtanzania wa kawaida. Siishi maisha ya filamu. Kwa hiyo ukiniona mimi na drive gari usije ukaniogopa barabarani nasema da jamaa atakuwa hivi. Ama nacheza filamu labda ni muuni muuni sana, ukasema jamaa ni muuni. Hapana.
Au kaigiza mchungaji wakajua mchungaji kweli.
Wakajua mchungaji. Unaweza kuwa Muislamu lakini ukaigiza kama mchungaji. Kwa hiyo ni utaratibu.
Tunahitaji support ya watu mbalimbali. Kama hivi tayari mkuu wa kituo na baadhi ya watu wengine wanatusapoti sisi, tunapowahitaji wanakuja. Tunahitaji na wengine wadau kama hao waje tusaidie na sisi.
Hii Tetemeko ambayo mnaenda kuizindua sasa pengine imewapa ugumu kiasi gani katika uzalishaji?
Uzalishaji haukuwa mgumu sana kwa sababu watu tayari wameshaanza kuona mwamko wa sanaa Kasulu, kwamba tumeshatoka sehemu moja tunaenda sehemu nyingine. Kidogo kuna unafuu fulani. Changamoto ilikuwa tu tulipokuwa tunahitaji kwenda kufanya shooting Burundi, kutafuta visa na nini na sehemu zingine, lakini kwa humu kwetu haikuwa na changamoto sana. Tumefanikiwa kiasi fulani ambacho hatuwezi tukajutia.
Producer, watu wategemee nini kwenye ile filamu?
Mimi nachosema kwamba watu wategemee mambo mazuri. Mambo mazuri tumechokifanya, naona kuna utofauti mkubwa na filamu zingine ambazo zimetoka hapa nyuma. Kwa watu wawe tayari, wasubiri, waone, na watakapoona kazi imeingia mtaani, basi wanunue kwa nguvu zote. Kwa kweli watafurahi. Picha ni nzuri ya Tetemeko.
Bwana, mimi niwashukuru sana kwa kuwa nasi ndani ya studio zetu za Radio Kwizera, lakini pia katika kipindi cha michezo na burudani leo.
Asante sana, sisi tunashukuru.
Tulikuwa pamoja na
Wajina Nicolaus.
Mayani Great Media aka Mayani.
Mimi niwashukuru sana, niwatakieni siku njema.
Asante sana.
Kutoka studio ndogo za Radio Kwizera Kasulu, michezo na burudani, mimi naitwa Albert Andrew Cavano. Nikutakia siku njema na michezo na burudani iwe njema kwako. Asante na bye bye.